Ahadi ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki wengi wa muziki, hasa hasa wanaomfuatilia Dogo Founder TZ, ni basi kuweza kumuona hata katika jukwaa moja Founder TZ akipanda. Wasafi Festival ilianzia pale mkoani Mtwara na kulikuwa na tetesi nyingi za Founder TZ kuweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakaopanda katika tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023. Na surprise kubwa ambayo ilitarajiwa na watu wengi ni kumuona Founder TZ akiperform pale mkoani Mbeya kama ambavyo surprise hiyo iliweza kusemwa kwa chini chini. Sasa Founder bwana, usiku wa Wasafi Festival pale mkoani Mbeya iliweza kufanyika, lakini listi ya zaidi ya wasanii 15 ilikuwa pale. Wasanii wengi waliweza kuperform na hata surprise ya Dogo Danny Lunya pia aliweza kupanda kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na watu wengi. Lakini Founder TZ hakuwa miongoni mwa wasanii ambao wangeweza kupanda kwa sababu Babu Tale aliweza kuahidi kwamba atampandisha Founder TZ katika moja ya matamasha ya Wasafi Festival mwaka 2023, na matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kumuona Founder TZ akiperform pale Mbeya, lakini kama ilivyokuwa inasemekana hakuweza kupandishwa Founder TZ. Lakini wengi wanasubiri kuona labda huenda Founder akapandishwa katika mikoa ambayo inafuata. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Danny Lunya kuweza kupandishwa katika mkoa wake wa nyumbani, ndio kile ambacho kinatarajiwa na watu wengi, labda utamuona Founder TZ akiwa pale Kigoma akiperform kipindi ambacho Wasafi Festival itakuwa pale. Sasa Founder hivi sasa yuko kwenye maandalizi ya EP yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, ambapo kwenye EP hiyo kuna ngoma ambazo S2Kizzy ameziandaa na kumpa ofa ya ngoma moja, lakini vile vile Iolizer akisimamia mchongo mzima wa kukamilisha EP hiyo, ambapo atarekodi ngoma mbili na kufanya mixing and mastering kama ilivyokuwa kawaida yake na saini yake ya Kamixlizer. Sasa hii yote ni kwenye issue nzima inayomuhusu Dogo Founder TZ, lakini kuna ngoma yake mpya ambayo inafuata hivi karibuni, kwa sababu tayari meneja wake Z Sound alishawahi kuzungumza kwamba hivi karibuni wataweza kuachia ngoma mpya ya Founder TZ ambayo inatarajiwa kuwa na hisia kubwa na kuvuta hisia nyingi zaidi kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania. Sasa sisi kama ZTV jukumu letu ni kukupatia taarifa zote ambazo zinakuwa zinatufikia hapa kwetu sisi kwenye meza yetu ya habari. Hivyo basi, ili kuwa wa kwanza kupata hizo taarifa zetu, basi cha muhimu tunakuomba mtazamaji wetu uweze kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.